Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Naliendele, Dr. Fortunatus Kapinga, kwa vijana waliochaguliwa kwa ajili ya kupata mafunzo ya kilimo chini ya mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora, ambapo mafunzo hayo yatawasaidia kufuata kanuni bora za kilimo kwa kupanda mbegu bora ili kuongeza uzalishaji.
Wakulima wanaotaka kuzalisha mbegu au kuzalisha ufuta, kwa sababu kilimo ni biashara, wahakikisha wanaandaa mazingira mazuri ya biashara ya kuuza bidhaa ambayo soko linahitaji. Kama ni nyeupe, maana yake ni nyeupe. Hasa ili upate nyeupe, lazima sasa mpande mbegu bora zenye kutoa mbegu nyeupe. Kinyume cha pale itakuwa sasa ni ubabaishaji. Kwa mazingira hayo hatawezi kushinda kwenye ushindani wa soko, kwa sababu utasema mimi ninakuletea mahindi ya njano, kumbe ndani kuna meupe. Au nakuletea ufuta mweupe, kumbe ndani kuna ufuta mwingine mweusi, mwingine wa kahawia, mwingine mweupe. Sasa mtu atashinda kuelewa ufuta huu ni mweupe au mweupe au mweusi au kahawia. Sasa kama mlikubaliana mweupe, ungaleta unachanganyika na kahawia, wewe unaonekana sasa sio mfanyabiashara ambao sahihi, ni baishaji.
Baadhi ya vijana waliohudhuria mafunzo hayo kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini wakaeleza umuhimu wa mafunzo hayo.
Hiki kilimo biashara hakiwezekani kufanyika kama hatutatumia mbegu bora. Kwa hiyo ni lazima tuanzie hapa, hapa ndio msingi wa sisi kufanya vizuri kwenye kilimo. Kwamba tunapoenda kwenye mashamba yetu, kama hatutakuwa na mbegu bora, kama hatutakuwa tumejifunza na kujua mbegu ipi ni bora, mbegu ipi itastawi, ipi inaweza kutupa faida ya kibiashara, basi kilimo chetu kitakuwa hakina maana yoyote. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kwetu kujifunza kwenye vituo hivi vya mfano kama TARI ambavyo vinashughulikia kujua ubora wa mbegu, lakini pia mbegu zipi zinastawi wapi zaidi, vizuri zaidi. Na naamini kabisa kutokana na vituo hivi kuongezewa pia bajeti na kuwezeshwa wafanye utafiti vizuri, inamaanisha kwamba kwa Tanzania yetu tunaweza kufanya kilimo ambacho kinaweza kuilisha dunia. Kwamba sasa kila mbegu ambayo tutaenda kuipanda kwenye ardhi yetu ya Tanzania ni mbegu ambayo inaenda kuzaa kwa ubora na kusababisha kwamba biashara ifanye vizuri zaidi kwenye kilimo.
Kupitia fursa hii, sisi ni wale miongoni ya watu ambao wanaenda kuilisha dunia kupitia mazao bora, sio bora zao. Tumeona tulikuwa tunatumia mbegu tunanunua dukani, lakini ni mbegu bora, hatukujua tunazitumiaje. Tunanunua mbegu bora tunaenda kupanda kienyeji, lakini kupitia fursa hii ambayo tumeipata, tunaenda kulisha dunia, tunaenda kuilisha Tanzania, lakini pia kwa kilimo cha kisasa, na kauli mbiu yetu ni kilimo biashara. Kilimo biashara ni kufuata utaratibu na njia zote sahihi ili tuweze kupata mazao mengi ya biashara na chakula.
Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba ifikapo 2030 Tanzania iwe na uzalishaji mkubwa wa chakula kwa ajili ya kulisha Afrika na dunia kwa ujumla.